Uliopo ndio ambacho kinachelewesha. Kwa kila mtu unaweza ukaona karatasi ni nyeupe, lakini mwingine akaona hii rangi ya maziwa. Kwa hiyo mkawa mnabishana hii nyeupe, hii rangi ya maziwa. Kwa hiyo sasa mpaka mje wote mkubali kwamba hii ni nyeupe, ndio hapo sasa muda unakuwa unaondoka. Lazima umshibishe mtu vya kutosha.
Sasa tuone kwa nini mwanzo walishindwa kuamua na wakaomba taasisi za kiserikali ziwasaidie kujua uhalali au sio halali. Au basi watuambie bana, bado hatujapata majibu kutoka kwenye taasisi za kiserikali, bado tunatumia utashi wetu kupambanua haya tunayoyaona kulingana na uhalisia wa mikataba.
Inawezekana wakati shauri lilipelekwa wao moja kwa moja hawakuanza kulijadili kwa sababu lilikuwa linahusu vitu vina utaalamu wa watu wengine, kwa walilipeleka kule. Sasa limerudi, ndo wao sasa wanaanza kulifanyia kazi. Tuwape muda.
Wiki
Tusiwalazimishe kufanya maamuzi ambayo hayatakuwa na haki kwa pande zote.
Hizi ndo zetu.
Hivi hapa ingekuwa kwa mfano shauri hili lina mchezaji ahusiani labda na Yanga, ahusiani na Simba,
Kwanza isha kutokeaga
Kwanza hilo ni shauri.
anaamua mtu mmoja.
Mtu mmoja. Huyo mpumbavu sana, hebu mtoe huyu.
Mtoe.
Nani huyu? Kafanyaje? Hiyo kaeni tu huko mnamaliza hilo. Nyinyi mtatupa ripoti.
Mnamaliza. Mtatupa ripoti. Malizeni tu mtatupa ripoti.
Maliza tu.
hivi. Mimi nawaza kwa akili yangu, kwa akili ya kileimani tu ya kawaida. Hemu turudi kwenye uhalisia wa jambo lenyewe. Hivi inakuwa kwaje? Yaani ni kitu ambacho kinatokea tokeaje yani?
Yaani manake kwa nini kinatokea au? Yaani inakuwaje hadi kinatokea?
Yaani inakuwaje, yani inakuwaje yani kwamba eti mchezaji kasaini mikataba miwili na timu mbili dunia ya leo. Yaani hebu nipeni mfano ya nchi nyingine moja tu, sikupe sio mbili. Wapi jambo liwahi kutokea? Kwani natokea Tanzania tu?
Hai hapa kweli.
Yaani walianza kina wachezaji wa zamani unajua
Watu hawataki kusema kwenye weledi. Washafanyaga kina Alphonse ya Mlima huko.
Kina Ildefonso Mlima, kina Mohamed Mwameja sijui,
Washafanya Mohamed Mwameja, nakumbuka alishafanya hiyo.
Yondani, kina Chuji, Athmani Chuji,
Hivyo ndani ishatokea. Chuje likatokea ile sakata nalo hivyo hivyo likasumbua.
hivyo hivyo sijui nini, si ndio?
Mpaka likaamuliwa.
Mpaka sasa hivi wachezaji wa kigeni
Nao wana
Unajua hizi busara zetu hizi ndio zimetufikisha huko.
hivi,
baada ya kusimama kwenye kanuni tunatumia busara.
Tunatumia busara. Basi sasa tufanyeje? Basi nyie turudishieni hela yetu, wewe kacheze. Hii ndo tulikofikia huko.
yani point yangu umeelewa? Yaani mpaka mchezaji wa kigeni,
Tulianza wenyewe wazawa, tunajuana. We saini tu hapa, wewe unajua bwana hii ndio Simba au hii ndio Yanga.
mchezaji wa kigeni naye mwenyewe kabisa, yani professional player kabisa, anajua kwamba labda mimi na mkataba, alafu anasaini mkataba sehemu nyingine.
Leo mchezaji wa kigeni anaweza akafanya hicho kitu. Nyingine.
Ni Tanzania tunajua hii.
Tuwe. Hii Tanzania tu.
Ya, Tanzania na hata mtu akikwambia ana mkataba anasainishwa, wewe saini tu. Huko vinafanyika.
Huko tuachie sisi.
Huko si tuachie sisi. Yaani mtu
Wewe saini hapo, weka dole gumba.
kuna loopholes nyingi ambazo watu wanaziona, kwa hiyo wanajua namna gani wanaweza kuzitumia.
Ulishawahi kusinya sehemu mbili kwa wakati mmoja?
Hapana, kwa mimi kwa utaratibu wangu wa maisha sijawahi, lakini ningetaka ningesinya.
Nafasi iliwahi kutokea, nafasi haijawahi kutokea.
Ilitokea ningesinya.
Unaambia sasa hivi wewe saini tu.
Ulisinya?
Sijasinya, lakini nafasi ilikuwepo. Yaani ningekuwa na mtu wa maamuzi wa namna hiyo ningefanya.
Kupigisha shot.
Na nipe experience ilikuwa kwaje?
Yaani
Yaani nipe, yani kwamba wakati ukiwa na mkataba ile upande wa pili walivyokuja, nipe, niambie, yani ule mchakato ulikuwa walivyokuja.
Hiyo au wengine.
Kwamba unakuta uko kwenye process za timu zaidi ya moja, alafu unakuja kukubaliana na timu ya Alex mapema kabla ya timu yako Shafi. Lakini wewe Shafi nikija nikwambia bana, mimi nimeshamaliza, nimesaini, unasema wewe saini tu. Haya mambo mengine sisi tutaenda kumaliza huko.
Wewe unataka sasa saini timu ya
Eh bwana, isha kutokea hiyo.
Sasa unafikiri wewe mtu anakuhakikishia kwamba wewe saini tu, mambo mengine wewe niachie.
Alafu wakati huo
Wewe si wamekupa hela, chukua na hizi za kwetu, chukua hela.
Na hapa saini hapa fuko tuachie.
Alafu saini hapa.
Changanya pamoja.
na kibunda hiki hapa.
Kibunda unapewa, sio una saini bure.
Kwa kiangalia na kwa kiangalia kakiacha.
Hapana, kwa mimi nikawa mimi nalinda sana utu kuliko najua hela vitu vya kutafuta.
Ndio kabisa.
Unaweza ukatafuta ukapata, unaweza kuwa na hela mwisho ukawa huna. Lakini ile nani yako, ile thamani yako umeipeleka sehemu gani?
Thamani yako ile.
Ndio kitu ambacho kwa mtu anatakiwa akizingatie. Hela hizi zinakuja na kuondoka.
Morrison kapigisha, kachukua kibunda huko, kachukua kibunda huko. Alafu kawaachia wao wenyewe. Sasa ndo siku ya unashangaa sio sasa zote tuachie.
Watu wanapambana.
Ndo siku sasa sisi tunapambana siku ya tatu. Alafu Morrison liko zake bichi huko la kula upepo.
Anakula upepo ndo anakula maji.
Eh bwana.
Hii ndio Tanzania bwana.
Sasa nafikiri kwa matokeo kwa vyote itakavyokuwa, nafikiri bonus kuna sema ataambia rudisha kibunda.
Hamna.
Hamna, hawezi kuambia sehemu yote rudisha.
Alafu yule mtu wenyewe macho yake ngam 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 ngam.
Hamna.
Yaani unamwambiaje arudishe kibunda sasa?
Kwa tu wewe ulimwambia bwana saini hapa.
Wewe saini yeye.
Chacha chacha.
Umeona bwana.
Yani point hapa ni kwamba ni mifumo yetu ndio inayoruhusu haya matukio yatokee. Sio mchezaji anakuja kutengeneza mazingira ya kuwa na mikataba miwili. Sio, unaelewa?
Yeah.
Sasa jiulize wao wanakuwa na nia gani?
Watu si wana loopholes wanaziona. Wewe mara ngapi umesikia busara tu bana, huyu basi mwache atumike sehemu fulani? Si ni busara kwamba warudishie hela zao itumike, lakini hakuna kwamba huyu bana kwa kitendo alichofanya anaadhibiwa hivi na kiongozi hao kwa kufanya hivi wanaadhibiwa, kwa sababu tarehe za mikataba si zinaonekana. Mkataba upi ulikuwa umesainiwa mapema.
Mimi ningekuwa na mimi kwenye kamati wala siku zote singehangaika nazo. Kuna mkataba mmoja hapa, mmoja hapa. Naona hapa dole gumba la Morrison, dole gumba la Morrison, si ndio? Kwenye mikataba yote miwili Dole gumba ndo lile lile.
Unaendelea kuhakiki.
Na baba naye, jamani sisi watu wazima, huyu mtoto mdogo hawezi kutuchezea sharubu sisi hapa, watu vidume vizima hapa, tuna shughuli zetu hapa, tuweka hapa.
Unaondoka nalo hivyo.
Huyu mpumbavu tumfungile mbali miaka miwili, shauri yake.
Alafu na maslahi ya timu yako unayaweka wapi?
Sasa si fair hiyo.
Maslahi ya timu. Yaani yeye anayefanya maamuzi ana timu naye kati ya hizo mbili.
Sasa
Jamani, mimi naongea.
Na hicho ndio kinachokwamisha.
ndio maana busara huwa zinatumika.
Yani maana nini? Kama yani kwa mfano huyu mchezaji alikuwa na mkataba, si ndio? Kaja upande wa pili kudanganya kwamba mimi huku mkataba nimemaliza.
Nimemaliza.
Kwa hiyo chukua mkataba, umemaliza ndio mkataba huu hapa, kasaini. Baadaye tumekaa kwenye kikao tumegundua kwamba huku alikuwa na mkataba, alipokuja huku alitudanganya, alidanganya upande mwingine, akasaini mkataba mwingine. Si ndio mwenye makosa?
Ndio mwenye makosa.
Kwani unapoteza muda?
Lakini una interest zako Shafi kama mwanadamu.
Saadhibiwe mchezaji tu.
Lakini hayo unayozungumza Shafi, maamuzi yako ni yafike kwenye pointi ya kuhakiki kweli kuona kilichofanyika huu kwenye mkataba huu ndio kimefanyika kwenye mkataba huu.
Ndio tuzungumza. So, kwa inawezekana mmoja fake, si ndio?
Sasa ndio anacho, kwa sababu mchezaji sikasema huu mimi sijasaini. Issue hapa ni kutafuta huyu anakataa anadanganya au anakataa kweli watu walifoji.
Mwanzoni nilikuwa nazungumzia kama kuna mamlaka zimeenda kuulizwa.
Kuulizwa bwana tuwapeni uhakiki.
Mimi nilikuwa nazungumzia imetokea kwamba imegundulika mikataba yote ni aliweka.
Bwana saa hizi ingekuwa washaanua jamvi.
Hata ikigundulika kwamba mmoja sio wa kwake, si inatakiwa watu wengine waadhibiwe?
Unamwadhibu mchezaji. Ikigundulika mmoja sio wa kwake,
Si inatakiwa wengine waadhibiwe sasa?
Waadhibiwe.
Yaani kuadhibiwa mtu lazima kwenye hili sakata.
Kama sio mchezaji kuna upande mmoja wapo.
Sasa shida inakuja kwenye hizi klabu zetu mbili.
Mahaba.
Unaweza kuta kamati nusu kwa nusu, kila watu wanatetea upande wao. Kwa hiyo unaweza kujikuta wewe mwenyekiti ndio uko peke yako, una maamuzi yako yale ya kufuata utaratibu.
Kama
Lakini kila mtu anasema mimi nimetumwa na klabu.
Watu wengine au kama wameshindwa hivi watwange kula tu. Miaka yote walikuwa wanapiga kura kwenda kuhakikisha
Mtu ametumwa na klabu. Yaani hata kugombea uongozi wa TFF ni kampeni ya klabu kwamba tunaingia kwenye hizi kamati kuhakikisha hatuonewi.
tuwe na uwakilishi, tuwe na uwakilishi. Now I get you.
Kwa hiyo mtu anapambania kwamba hatuonewi, kwamba yani wewe Alex uko pale sisi tunaonewa, wewe kaa tu.
ndio sasa hivi iko. Vinginevyo umeshindwa kutetea, una faida gani na sisi?
Wewe kumbe sio mwenzetu.
Uchaguzi ujao tunakutoa.
We Bwakila, yaani we nimekutuma vocha toka asubuhi mpaka jioni hii bado unacheza tu.
Mjomba,
Vocha yangu wapi?
umenipigia vocha.
Pili kudanganya kwamba mimi huku mkataba nimemaliza.
Nimemaliza.
Kwa hiyo chukua mkataba, umemaliza ndio mkataba huu hapa, kasaini. Baadaye tumekaa kwenye kikao tumegundua kwamba huku alikuwa na mkataba, alipokuja huku alitudanganya, alidanganya upande mwingine, akasaini mkataba mwingine. Si ndio mwenye makosa?
Ndio mwenye makosa.
Kwani unapoteza muda?
Lakini una interest zako Shafi kama mwanadamu.
Saadhibiwe mchezaji tu.
Lakini hayo unayozungumza Shafi, maamuzi yako ni yafike kwenye pointi ya kuhakiki kweli kuona kilichofanyika huu kwenye mkataba huu ndio kimefanyika kwenye mkataba huu.
Ndio tuzungumza. So, kwa inawezekana mmoja fake, si ndio?
Sasa ndio anacho, kwa sababu mchezaji sikasema huu mimi sijasaini. Issue hapa ni kutafuta huyu anakataa anadanganya au anakataa kweli watu walifoji.
Mwanzoni nilikuwa nazungumzia kama kuna mamlaka zimeenda kuulizwa.
Kuulizwa bwana tuwapeni uhakiki.
Mimi nilikuwa nazungumzia imetokea kwamba imegundulika mikataba yote ni aliweka.
Bwana saa hizi ingekuwa washaanua jamvi.
Hata ikigundulika kwamba mmoja sio wa kwake, si inatakiwa watu wengine waadhibiwe?
Unamwadhibu mchezaji. Ikigundulika mmoja sio wa kwake,
Si inatakiwa wengine waadhibiwe sasa?
Waadhibiwe.
Yaani kuadhibiwa mtu lazima kwenye hili sakata.
Kama sio mchezaji kuna upande mmoja wapo.
Sasa shida inakuja kwenye hizi klabu zetu mbili.
Mahaba.
Unaweza kuta kamati nusu kwa nusu, kila watu wanatetea upande wao.
Kwa hiyo unaweza kujikuta wewe mwenyekiti ndio uko peke yako, una maamuzi yako yale ya kufuata utaratibu.
Kama
Lakini kila mtu anasema mimi nimetumwa na klabu.
Watu wengine ila au kama wameshindwa hivi watwange kula tu. Miaka yote walikuwa wanapigia kura kwenda kuhakikisha
Mtu ametumwa na klabu. Yaani hata kugombea uongozi wa TFF ni kampeni ya klabu kwamba tunaingia kwenye hizi kamati kuhakikisha hatuonewi.
Tuwe na uwakilishi, tuwe na uwakilishi. Ah, now I got you.
Kwa hiyo mtu anapambania kwamba hatuonewi, kwamba yani wewe Alex uko pale sisi tunaonewa, wewe kaa tu.
ndio sasa hivi iko. Vinginevyo umeshindwa kutetea, una faida gani na sisi?
Wewe kumbe sio mwenzetu.
Uchaguzi ujao tunakutoa.
We Bwakila, yaani we nimekutuma vocha toka asubuhi mpaka jioni hii bado unacheza tu.
Mjomba,
Vocha yangu wapi?
umenipigia vocha.